Ndio maana watu wasiokuwa na elimu sana kama kina Moses Clora walijichimbia kwa Mungu wakawa gumzo. Hawakuwa na degree, hakuwa na PhD wala masters, ila alikuwa na Mungu. Huyo Mungu aliyejichimbia kwake, huyo Mungu aliyekaa naye, huyo Mungu aliyemfanya kuwa kimbilio na nguvu zake, huyo Mungu sasa ambaye akina Clora walimpata akabadilisha historia zao, hajafa. Wewe tena ambaye una elimu, una cheti, una ujuzi, una simu, una smartphone, una Google, una kila kitu, una YouTube. Mbona wewe ukijumlisha na Mungu utafanya maajabu? Mungu ni wa wote wenye mwili. Halafu hiyo ni advantage moja hapo, nafikiri mnafahamu. Maandiko yanasema kwa maana mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ambaye hana mtu maalum. Kwa lugha nyepesi, hilo neno Mungu wa wote wenye mwili maana yake ni Mungu asiye na watu maalum. Wengine wanaweza kusema Kabigumila la neema, ni alielewa kwamba Mungu anaga watu maalum akajiingiza kwa nguvu. Na wewe hivyo hivyo. Yeyote ambaye angejitokeza kuthubutu kumwelekea Goliath angepata wazo la kuokota mawe kama Daudi. Ila wote walikuwa wakimuona Goliath wanageuka kwenda kujificha. Kulikuwa na mmoja tu ambaye alikuwa na wazo la kumwelekea. Na usipomwelekea Goliath utaokota mawe, kwa sababu mawe hayako huku pa kujificha, yapo kule Goliath alipo. Mawe hayapo huku anakolalamika amekutoka tena kututukana. Mawe yapo huku Goliath anakutukania. Daudi hakupiga mbio kurudi nyuma ya kambi. Daudi alipiga mbio kuelekea Goliath alipo. Ndio maana mimi nikishakuja wazo huwa naondoka mbio kulielekea. Tutajuana huko huko. Likiferi jina la Bwana libarikiwe, nimejifunza makosa. Likifanikiwa nilijua. Wewe sasa. Ametoka kututukana. Tujifiche. Ndio shida yako. Kwa hiyo Daudi aliokota mawe akiwa anamwelekea nani? Goliath. Masuluhisho au hekima au ujuzi au mbinu za namna gani uendeleze biashara unayotaka kuianza hazipo ukiwa umejificha unaogopa kupoteza mtaji. Hazipo ukiwa unaogopa kuanza huduma. Hazipo ukiwa unasema watu hawatanisikia, sina speaker, sina mic. Zipo ukianza kufanya bila kujali, huku unamuomba Mungu akuongezee hekima, huku unamuomba Mungu akufungue ufahamu, huku unamuomba Mungu akuoneshe yale mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, mambo ambayo hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Wakorintho wa kwanza 2:9 hadi 12. Korinto wa kwanza 2:9 hadi 12. Sasa watu wengi wamemgeuza Mungu kama mtaji tu fulani wa matatizo. Yaani akiwa na matatizo, matatizo, shida shida, dunia imemkanyaga, ndo anakuja kulalamikia kwa Mungu, mume wangu ameniacha, watoto wanaumwa, pesa hakuna, nimefukuzwa kazi. Yaani Mungu ni kama kiwanda cha matatizo, lakini hatumuelewi kabla ya hapo yeye ni nani. Ndio maana hatufaidiki na Mungu. Hata wanaokuja kusali hawana raha. Ibada ikizidi dakika 30, saa moja, wanasema leo kavuta. Kwa sababu hujui hata Mungu unayemfuata. Ungekuwa unajua Mungu ni nani, hivi unaweza mbona mbele ya mheshimiwa rais hata akivuta mnakaa. Hapo kuna bahasha tu za kaki kaki za shilingi 10,000, 20, raki, allowance ya kikao. Ndio maana lazima Mungu ainue watu tunaofikiri tofauti ili nchi iende. Sio mbunge, sio rais, kama asiyekuwa na kitu lakini akiwatajirisha wengi. Alivyosema Paulo kwenye Wakorintho wa pili 6 mstari wa 10, kama asiyekuwa na kitu lakini akiwatajirisha wengi. Mtu atakayenisikiliza mimi, wala sijitambi, wala ukisema anajieleza sana, mimi si unajua, najua. Mimi najua. Mimi najua mimi ni nani. Mimi najua. Yohana alijua kwamba hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mimi najua ni mtu niliyekuja kubadilisha dunia hii. Ni mtu niliye na majibu kutoka kwa Yahweh. Yaani usiponielewa mimi unaweza ukachoka, kwa sababu ukinitafuta kwenye kiburi utakuta nimekuwa mnyenyekevu ghafla. Ukinisikia naongea unasema jamaa anajidai. Utajua mwenyewe. Tafuta engo ya kuniweka. Mimi ni fumbo, I'm a mystery. Mimi ni upepo. Navuma nipendako.